Tunazo sikukuu za WWK, na kuanzia sasa tunatakiwa tuanze maandalizi. Toa zawadi nzuri kwa ajili ya mchungaji. Kama mchungaji ana kiwanja, wanawake tunaweza tukajenga nyumba kwa ajili ya mchungaji. Ni mipango tu. Wanawake tunaweza tukanunua vyombo vya usafiri kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Ni mipango tu. Jamani, amina. Kama mchungaji ana usafiri, tunaweza tukafanya kitu kingine kwa ajili ya familia ya mchungaji wetu. Ni mipango tu. Wanawake, amen. Usiseme tunachukua maji kwenye mto halafu tunapeleka kwenye bahari. Wanawake wachoyo wanasema mchungaji wetu ana uwezo kuliko sisi, hatuwezi kupeleka maji kwenye bahari. Hiyo roho ya uchoyo tunaing'oa, tunaitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Baraka zetu zipo kwa wachungaji wetu. Sema amen. Baraka zetu zipo kwa wachungaji wetu. Wachungaji wanapotutamkia baraka, wanawake tunabarikiwa. Niliwashuhudia hapa, nimepata mtoto nikiwa na miaka 46. Madaktari walisema haiwezekani. Tena hospitali kubwa kubwa, nimeenda hospitali ya taifa Muhimbili, wamekuja madaktari kutoka India, nimeenda nimeonana nao, wakanipima, wakanipa madawa, mwisho wakasema haiwezekani. Lakini waliposema haiwezekani, nilikuwa nachukua sadaka napeleka kwa mwangalizi, namwambia baba niombee, namwambia baba nibariki, napeleka kwa baba askofu. Baba askofu wangu mimi amebarikiwa, lakini napeleka, napiga magoti, namwambia baba niombee. Mimi ninafanya kazi chini ya askofu, namwambia baba niombee, wewe ni mchungaji wangu, una matamko ya baraka, una baraka zangu. Anasema unataka nini? Namwambia nataka mtoto. Madaktari wamesema haiwezekani, lakini najua kwenye akiba yako Mungu wako watoto. Wapendwa wanawake, baraka zetu zipo kwa watumishi wa Bwana. Sema amina. Unajichelewesha mwenyewe. Baraka zako zipo kwa huyo huyo unayemwangalia vibaya, huyo huyo unayemdharau, amebeba baraka zako. Jamani haleluya, jamani haleluya. Yuko mwanamke Hana, huwa anamshangaga sana Hana. Hana anahitaji la mtoto, ana shida ya mtoto, lakini mwanamke huyu mwanzoni alikuwa hajielewi, anakwenda eti hekaluni, anakwenda anapiga magoti hekaluni, anajiombea mwenyewe, anaomba, anatoka hekaluni. Amesahau kwamba kuna nabii wa Bwana, anasahau kuna mtumishi wa Bwana, anasahau kuna mtu amesimama kwenye zamu, anajichosha bure. Siku moja kuhani anakwenda anamwambia, wewe mwanamke vipi, mbona kama umelewa? Yule anamwambia mimi sijalewa, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Akamwambia mimi sina mtoto. Unajua Eli hakuomba, Eli alitamka tu, kuhani alitamka, mwakani majira kama yale akampata Samueli. Wanawake tutapishana na baraka zetu kwa kuwadharau watumishi wa Bwana. Wamebeba majibu ya maombi yetu, wamebeba majibu ya maswali magumu tulionayo. Heshimu mchungaji wako, ana matamko ya baraka kwa ajili yako. Sema amen. Mimi nikapata mtoto Bwana, ni maombi ya wachungaji wangu. Jamani amen. Jamani amina. Jamani amina. Sijaacha kuwaheshimu wale watu. Na mheshimu mwangalizi wangu. Mimi ni katibu wake wa section, kwa na mheshimu mwangalizi wangu, nanyenyekea maana ni mchungaji wangu. Jamani amen. Na hivi karibuni nikamwambia baba mchungaji, nenda kwa fundi fulani, uende ukapime suti, chagua kitambaa unachokitaka pamoja na mama. Jamani amina. Ninajua baraka zangu zipo kwao.
Amina.
Fanyika baraka. Kuna wanawake wanawapenda wachungaji kuliko wake za wachungaji. Muulize jirani yako, wewe vipi? Sema, mchungaji wetu bwana ni mzuri, lakini mke wake ni kauzibe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo, umpende mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji ndio mchungaji wa mchungaji wako. Kuna mahali wazee wa kanisa hawafiki, hawawezi, lakini huyo mama anaweza kumwambia baba pole, baba jipe moyo, baba vumilia, baba tuendelee mbele. Wameanza kazi kwa shida, wameanza kazi kwa ugumu. Huyo mama unayemuona wewe humuelewi elewi, Mungu wa mbinguni anamuelewa huyo mama. Sema amina.
Uwe baraka. Tuko pamoja watakatifu.
Amen.
Tuko pamoja watakatifu.
Amen.
Toa zawadi kwa wachungaji wako. Peleka vyakula kwa wachungaji wako. Usipeleke vilivyopikwa, peleka vyakula ambavyo havijapikwa. Hata kama kalima mahindi, beba na ya kwako, peleka.
Amen.
Hata kama kalima maharage, beba ya kwako mwanamke, kateke baraka zako. Sema amina.
Amen.
Usipite mwezi hujafanya kitu, isipite miezi miwili hujafanya kitu. Jitafutie baraka. Nasema jitafutie baraka.